Hii ni taarifa ya kusikitisha kidogo ambayo imetokea huko mkoani Morogoro, ambapo msichana mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mjamzito mkazi wa Dumila wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro amejeruhiwa kwa kuchomwa kisu mara 5 sehemu mbalimbali ya mwili wake, huku akidai kufanyiwa kitendo hicho na mzazi mwenzake ambaye alimgomea kwenda kulala naye kwa kuwa walishaachana. Msichana huyo ambaye kwa sasa amelazwa katika hospitali ya Mtakatifu Joseph Dumila amesema saa 7 usiku Mei 5, 2023 wakati akirudi kutoka kwenye sherehe ya rafiki yake alivamiwa na mzazi mwenzake ambaye tayari wana mtoto mmoja naye, kisha kupakiwa kwenye pikipiki kwa nguvu na kuondoka naye huku akimjeruhi maeneo ya tumboni, kichwani, mgongoni na kisu kikivunjikia kwenye paja, akimlazimisha waende kulala wote huku akijua wameshaachana zaidi ya miezi 3 sasa. Mganga mfawidhi hospitali ya Mtakatifu Joseph Dr. Manyele Kapongo alikolazwa majeruhi huyo amesema vipimo vya ultrasound vimeonyesha kisu alichochomwa tumboni hakikufika kwenye utumbo na mfuko wa uzazi haujaathiriwa na jeraha hilo, lakini msichana ana ujauzito wa wiki 7. Mwenyekiti wa kitongoji cha Njia Panda Sadiki Kazikula, ambako tukio limetokea na ambaye pia ni shuhuda, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema wakati tukio linatokea walikuwa kwenye ulinzi shirikishi kwa maana ya sungusungu, na waliposikia kelele baada ya kufika eneo hilo la tukio, mtuhumiwa alikuwa ameshakimbia, hivyo walimchukua majeruhi na kumpeleka hospitali. Sasa hizo ni taarifa kidogo ambazo sio nzuri sana kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro, lakini pia kwa watu wote kutokana na hili ambalo limetokea, msichana mwenye umri wa miaka 17 kuchomwa kisu zaidi ya mara 5 na mzazi mwenzake, kisa tu amekataa kufanya naye mapenzi. Mbaya zaidi ni kwamba tayari walikuwa wameshaachana miezi 3 sasa. Sasa hiko ni kitendo ambacho ni cha kupinga kabisa katika jamii ambayo inatuzunguka, kwa sababu hakina maana yoyote, hakiruhusiki. Yani umeshaachana na mwanamke wako, vipi unamlazimisha kufanya naye mapenzi? So usingemwacha sasa kama bado unaendelea kumtamani, au sio? Sasa niwekee comment yako hapo. Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. I'm signing out.